Na leo mkono wamefungwa mkono tena. Mechi iliyopita walifungwa mkono, mechi ya ligi kuu walifungwa mkono, mechi ya vijana walifungwa mkono, na sisi tunasema mitano tena.
Ni kwamba jamaa wamewashindwa kabisa.
Watuwezi. Tangu tuwafunge tano walikataa hapa katikati tusicheze, wakakataa kwamba hapa katikati tusicheze.
Wapi hapa hapa wabunge?
Wabunge tangia tuwafunge walikataa tusicheze tena. Mechi ya mwisho elfu mbili na ni ya bunge lile lililopita 2017 tuliwafunga 5. Na mimi niliondoka na mpira wangu. Sasa leo hii walikuja wamekamia sana. Mkamia maji hayanywi. Sisi tulijua tu. Tumeenda tumewafunga goli classic la videoni la Afcon. Wao wakapata tu la kusawazisha la kufluku la bahati hivi. Lakini tumeenda kwenye matuta, Djigui Diarra yupo mpaka kwenye wabunge. Mdaka Mishale yuko mpaka kwenye wabunge.
Tumeona mambo yakacheza penalti mbili.
Mdaka Mishale yuko mpaka kwa wabunge. Kwa sababu wenzetu hawana kipa, tunaweza tukawapatia hata huyo wa kutoka bungeni. Tunaweza tukawapatia hata wa kutoka bungeni.
Yaani kipa kutoka bungeni akadakia Simba yenyewe.
Kabisa.
Mheshimiwa.
Kabisa. Hata striker wetu tunaweza tukawapa. Kwa sababu striker wao bora alikuwa Baleke na Pili wameshaondoka. Tunaweza tukawapa. Tutashauri.
Striker wa Yanga wa timu ya bunge. Mheshimiwa,
Kwa ndio hivyo.
Kwenye dirisha dogo timu yenu ya Yanga imefanya maboresho kidogo. Nyinyi kama mwanachama na kiongozi vile vile, ujumbe wako kwa dirisha dogo una kitu kitafanyika?
Tuliziba mapengo madogo tu. Tuwaongeza Sheani, tukaongeza striker. Kwa hiyo wanayanga wakae mkao wa ubingwa.
Kwa maana ya hii tunazungumzia ligi kuu sasa.
Wakae mkao wa ubingwa.
Na vipi kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika?
Ya, tuko vizuri na hata timu zingine zote za ligi ya mabingwa zikiulizwa timu zinazoiogopa zitahitaji Yanga.
Kwa nini unasema hivyo mheshimiwa?
Timu yetu imekamilika sana. Maana ndo timu ambayo mpaka sasa hivi hapa Tanzania wachezaji wake wawili wanakutana kwenye hatua ya mtoano quarter final. Na Aziz Ki. Umeona hiyo? Kwa hiyo mpaka hapo tuna uhakika wa mchezaji mmoja anaenda nusu finali.
Na kwa kiwango ambacho ameonyesha katika michuano ya AFCON ya wachezaji wenu, ikitokea timu nyingine inawahitaji Diarra akiwa ameshaanza baadhi ya timu za Uarabuni, inaweza ikawateteresha kwa namna yoyote Yanga?
Kikosi chetu kimekamilika, hatuna mashaka, kikosi chetu kimekamilika. Asante sana.